Is not so perfect.
Ninakuwaka na sauti ya goge ya chura.
I have a voice which doesn't sound well.
Amen, amen.
Amen.
Useme ya chura baba, mimi ndio nilisema.
No, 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 no.
Amen.
Amen, amen.
Paulo alisema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo na maliza, imani imelindwa, ninangojea taji. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Hiyo
That
ya ningeliimba,
I would sing,
lakini acha tuachie hapo,
but I let us stop by there
tusome neno la Mungu.
and read the word of God.
Ninashukuru waimbaji
I am thankful to the singer
wa Bethsaida,
of Bethsaida.
tumelala fasi moja.
We slept at the same place.
Ninajisikia niseme hivi,
I am feeling to say this.
utakaposikia neno la Mungu
When you hear the word of God,
useme kwamba hivyo ndivyo Mungu amekusudia.
say that that is what God wished.
Amen.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Mahali pote nimepita,
Wherever I've passed,
ninapoanza na ile teme nimeanza nayo hapa,
the time I start with the theme which I have started with it here,
teme ya kufuata
the following theme,
inasema kwa ajili sasa ya taji tutakazopokea.
it says about the crown which we shall be given.
Imani imelindwa,
The faith is protected.
ninangojea kupewa taji sasa.
Now I'm waiting to be crowned.
Amen.
Amen.
Lakini inakuwa tofauti leo hapa.
But today it has come different.
Sitatembea hivyo, na sio mimi ambaye nimeona hivyo.
I want to walk, and I'm not the one who ever seen.
Bwana ameona kwamba nitembee na hii.
God has seen it better that I should come with the other one.
Nikajiuliza mengi sana.
And I've asked myself so many questions.
Kweli nimejiuliza mengi,
Indeed, I've asked myself so many questions.
lakini ninashukuru kwa sababu imekamilishwa na waimbaji.
But I thank God because it has been confirmed by the singer.
Ninajisikia fier sana,
I am proud of that because
maana kama ningelianza
if I should introduce
na kuanza kwangu
and by my introduction and not being heard very well, it would not be happy.
nisisikilike, haikukuwa na furaha. Lakini wewe uliyeimba
But you, since you sang it,
na wewe uliyesikia, tuendelee kusikia na tutimize.
and you who have heard it, let us go on hearing.
Wagalatia 6:7.
Galatians 6:7.
Kuna yule ameona, acha basi nisome. Wagalatia sura yake ya 6 mstari
Tusome Wagalatia sura ya 6 na mstari wake wa 7.
wa 7, neno la Mungu linasema.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Msidanganyike.
Msidanganyike,
Don't be misled.
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Because everything which everyone plants,
ndicho atakachovuna.
ndicho atakachovuna.
that is the one he will harvest.
Amen.
Amen.
Hiyo message ishafika hapo.
The messages are already arrived.
Waimbaji wametuimbia hivyo.
The singers have sang it is.
Ninarudilia usomi.
I am going back to the reading.
Neno linasema hivi: msidanganyike,
The word says, don't be misled.
Mungu hadhihakiwi.
God is not to be mocked.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Because whatsoever someone sows,
ndicho atakachovuna.
that is what he will harvest.
Amen, amen.
Amen.
Tumesoma katika kitabu au barua ya Paulo kwa Wagalatia.
We have read it from the book of Galatians.
Hii ni barua ambayo Paulo ameandika,
This is the letter which Paul wrote.
na inasema kwamba katika barua za Injili
And it says that among the letters of gospel
ambazo Paulo ameandika, hii ni mmojawapo wa barua za Injili za Paulo.
of which Paul wrote, this is the one among the letters of gospel of Paul.
Sasa hii barua
Now, this letter,
ni barua ambayo ameandika akiwa na huzuni.
and this letter he wrote it when he was angry.
Barua ambazo Paulo ameandika, hii ameiandika na huzuni.
The letters of which Paul wrote, this one he wrote it being angry.
Akiwa anaambia watu wa Galatia hivi, ninawashangaa sana kama unasoma ile sura yake ya kwanza ya Wagalatia
The time was telling people of Galatia that I am amazed about you. When you read the first chapter of Galatians,
mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, ninastaajabu sana
verse 6, the word of God says that I am amazed
kuona mumemuacha upesi sana.
by seeing that you have left God so easily and fast.
Hii inatafuta kusema nini?
What does this
Paulo ameandika hili
word say? Paul wrote this.
kwa muda mdogo ambao alitoka Galatia.
The time, for a short time that he left Galatians.
Alipomaliza kufundisha Galatia,
After teaching there in Galatians,
nyuma yake kukakuja watu wanaoitwa Wanikolai,
after him they came those people called Nicolai.
wakaanza kuingiza ingine mafundisho ya uongo.
And they brought another teaching, which was a lying kind of teaching.
Wakati waliingiza mafundisho ya kigeni,
When they brought a stranger teaching,
wale ambao walikuwa tayari wamefundishwa vizuri
those who were well covered
wakabadilika.
got changed.
Wale ambao waliingia nyuma ya Paulo
And those who came after Paul
wakaanza kuambia watu hivi, mwachane na Paulo kwanza, haiko mtume.
were now telling people like this: let Paul go away because he's not a servant of God.
Paulo hakuonana na Yesu.
He never even met with Jesus Christ.
Yenye iko nafanya ni vyake alibuni tu.
What he's doing is what he has created by himself.
Watu wakashindwa kufuata msingi.
People felt even to follow the foundation.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kama unasoma chapitre 3
If you can read chapter 3, verse 1,
ile verse 1, anasema, enyi wa Galatia, nani aliyewaroga?
it says, "Oh Galatians, who has bewitched you?
Mulianza kwa roho, mnatafuta kumaliza kwa mwili.
You have started by the Spirit, and now you want to finish in the flesh way."
Sababu gani? Mungu tuhurumie sana.
God forgive us.
Na hapo
And there,
kwa hii sura ya 6 mstari wa 7 mahali sasa tumesoma, anasema msifadhaike, msidanganyike, msidanganyike.
and here where we have read, he says, don't be misled.
Mungu hazihakiwi.
God does not be mocked.
Mungu hazihakiwi.
God does not get mocked.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Anything someone sows, that is what he will harvest.
Amen.
Amen.
Mhubiri ameendaenda tu, hatuyajua tena.
The preacher has just started, but we don't know the theme.
Amen, amen. Teme yetu inasema hivi:
Our theme of today is this:
ondoa ukawaida,
remove the usuality.
ondoa ukawaida wa kumzoea Mungu.
Remove the usuality of taking Jesus Christ or God in another way, in advantage.
Uondoa ukawaida wa kumzoea Mungu.
Remove the usuality of taking God in advantage.
Maana hazihakiwi, hapana, Mungu hazihakiwi.
Because God never been mocked.
Ukawaida ni nini?
To take God in usual way
Ni kurafikiana sana,
is to make yourself as a very close, very friend, I mean a very friend,
unasahau personality ya mtu,
and forget even the personality of that person.
unaanza kujilinganisha na mtu, unazoeana naye sana, unapita kiasi.
You are now comparing yourself to that person. You make yourself very close to him more than what is necessary.
Sasa na kuzoea Mungu ni nini?
And to make yourself used to God, what does it mean?
Ni kama mtu anaanza ona kila kitu ni kawaida.
It's when someone starts seeing that everything is normal.
Chochote anachokuwa nacho anaona kama ni kwa nguvu zake.
Whatsoever is having, he thinks that it is by his
Jinsi anavyoishi anaona ni haki yake.
how he's living, it seems like it is his right to be like.
Neema iliyo ndani mwake toka kwa Mungu haihesabu tena.
The grace which is in him from heaven, he doesn't count it anymore.
Hiyo ni kumzoea Mungu.
That is to take God in a normal way.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amen, amen.
Amen.
Sasa tutaangalia
Now we shall see
njia ambazo watu wanaweza kumzoea Mungu.
the ways in which people should hold fast to God.
Na kuna watu ambao wanazoea Mungu na hawajui kama walishazoea Mungu.
And there are people who are taking God in granted, but they don't know if they are holding him in that way.
Wanakuwa muukawaida, Na hawajui kama tushakuwa mukawaida.
They are in normal ways, but they don't know if they are there.
Sasa kuna njia ambazo zinaonyesha kwamba mtu anakuwa ameshazoea Mungu.
Now there are ways which show that this person he is taking God in another way.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What you have sown is what you will reap, the result of.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kuna njia nyingi
There are so many ways
ambazo mtu anaweza kazoea Mungu,
of which someone can take God in a friend way.
lakini tutaona ine leo. Kwa siku ya leo tutaona ine.
But we shall see only four today.
Sasa Mungu akaonekana kwamba awe juu mahali hatutamuona
God appears to be higher in the area where we will not see him, so that we cannot take him in a usual way.
ili tusimzoee. Maana kama unakuwa close sana na mwenzako,
Because whenever you are very close to someone else,
hata ule alikuwa anakuheshimia, kuna wakati ataanza kukugusagusa,
even the one who was respecting you, there is a time he will start just touching you, will start answering you what he was not supposed to be answering you, just because you are very friend, close friends.
anaanza kukujibia vyenye hakukuwa hangepaswa kukujibia, kwa sababu mnarafikiana sana. Amen, amen. Amen, amen. Sasa kwa hii dunia jinsi ilivyo leo,
The way this world is today,
kama Mungu angelikuwa nafasi moja hivi,
if God would be somewhere here,
ninawahakikishia kama kuko hata watu wenyewe washakamtupia hata majiwe.
truly I believe that maybe there would be some people who would have stoned on him.
Maana mahali dunia inakuwa, kuna wengine wanaanza kumtukana waziwazi,
Because the way that the world is, there are even people who are there insulting God.
wanamzoea sana.
They have taken him in a normal way.
Sasa wanazoea mwenyewe hawaoni, ingekuwa wanamuona.
They are doing that while they don't see him. What then if they would be seeing God?
Sasa kuzoea Mungu, Mungu anasirikaka sana.
To take God in a normal way, God get angry on that.
Njia ya kwanza ambayo watu wanazoea Mungu na inafanya Mungu kukasirika,
The first way of which people, they take God in a normal way, which caused God to be angry of,
kuzoea jina lake na ukubwa wake.
to take his name and his greatness.
Yaani kuzoea Mungu kwa jina
To be used on God by the name
na kutokuona thamani au uzito wa Mungu.
and not to see the value or the greatness of God.
Hapo Mungu huwa anasirika sana.
God get shocked on that.
Msomaji atusomee
Can you read
Kutoka sura yake ya 5.
Exodus chapter 5?
Tutachukua tu mstari mmoja, mstari wa pili.
We read only one verse, verse 2.
Some Kutoka sura 5 na mstari wa
Kutoka sura 5 mstari wa pili. Sikia kwanza, tumesema hivi,
We have said it is.
ni pointi ya kwanza, kuzoea Mungu kwa jina lake na ukubwa wake.
Is the first point of taking God in normal way by his name and not considering his greatness.
Inasema nini mama? Soma.
Farao akasema,
Farao akasema,
Pharaoh said,
Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake
Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake
Lord, who is he that I should even hear his voice
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
and give or
Mimi simjui Bwana,
Mimi simjui Bwana.
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
that I don't know God?
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Farao akasema, huyo Bwana ni Bwana gani?
Pharaoh said, who is this Lord whom you are talking about?
Huyo Mungu ni Mungu gani?
This God, who is he?
Mnasikia kwa Swahili ya Katanga wanasema kibengo.
You see, in Swahili of Katanga, they say,
Kibengo. Zarau, asante sana. Sasa unasikia zarau alivyokamata Mungu.
you see the way that they've taken God.
Ni nani?
Who is he?
Anaweza sema nini mbele zangu?
What can he say before me?
Akazoea Mungu, hakuona tena uzito wa Mungu.
They got used to God without knowing his value.
Akaona kwamba Mungu si kitu mbele yake.
That God is nobody before him.
Na hapo ndipo kumeanzia neno la Mungu kumwadhibu.
And that is where the word of God has started to punish him.
Watu wanajiulizia kwa sababu gani Mungu amefanya Farao kuwa na moyo mgumu.
People ask, why did God harden the heart of Pharaoh?
Ni hapo ndipo pameanzia.
There was the source.
Amen, amen.
Amen.
Kama Mungu angemwadhibu ni moya,
If God would punish him once,
uzito wa Mungu haungionekana.
the greatness of God would not be seen.
Akasema hautaitikia na wewe kwa hii pigo la kwanza.
But God said that you will not accept on the first punishment.
Nitakuadhibu kwa sababu haukuona ukubwa wangu, basi na mimi nitakaza
I will punish you because you never see my greatness.
Now myself, I will now harden your heart.
Vile ulitangulia kusema kwamba mimi si kitu, basi utaona ukubwa wangu.
As you have started saying that I am nothing, now is here you will see my greatness.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kujua ukubwa wa Mungu,
To know the greatness of God.
kujua yale ambayo Mungu anatenda.
To know what God is doing.
Uwe mwepesi wa kusikia mpendwa, usiwe mwepesi wa kunungunika au kusema mbaya neno la Mungu.
You should be easy to hear and not easy to mock or gossip against the word of God.
Maana Mungu anakasirika sana
Because it makes God angry.
unaposema ni Mungu wa namna gani.
When you ask yourself that which kind of God is he?
Na hili linafanyika hata kwa watoto wa Mungu.
And this appears even to those who are for God.
Anapoletewa hata ujumbe anasema ni Mungu gani huyo?
When the message comes to him, it says, which kind of God is he?
Fanya angalisho, maana Mungu anakasirika kwa mtu anayechukia jina lake
Be careful. Because God gets angry for the one who doesn't take his name as it is.
na ukubwa wake. Acha nikupatie mfano mwingine.
Let me give you a second example.
Kama unasoma Samueli wa kwanza
If you may read the First Samuel
ile sura yake ya 17
chapter 17,
mstari wake wa 10,
verse 10,
utakuta ni habari za Goliati.
you will hear is about Goliath,
Yuko anatukana jina la Mungu.
who was insulting the name of God.
Goliati naye akaanza kutukana,
Goliath started insulting.
ni Mungu wa aina gani huyo?
Which kind of God is the one you are talking about?
Lakini Mungu akainua Daudi
But God lifted up David
akasema, Daudi, nenda udefendre jina langu.
and said, David, go and defend my name.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Na ndiyo sababu Daudi alisema hivi, mimi ninakujia kwa jina la,
And that was the reason why David said this: I am coming to you under the name of.
jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Mimi ninakujia kwa jina la,
I am coming to you by the name of.
maana alijua kwamba lile jina ambalo Goliati anatukana halitamwacha bila kufanya kazi.
It means that the name which Goliath is insulting will not leave him without operating. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Jiangalie vizuri.
Check very well.
Hapana kusema kwamba ni Mungu gani huyo.
Not to say that which kind of God is this?
Utafarakana na Mungu.
No, you will fight with God.
Usimzoee Mungu kwa jina lake, wala usimzoee Mungu kwa ukubwa wake.
Don't take God in normal. Or don't even reject him by his greatness.
Sijui kama watoto wa Mungu mnanifuata vizuri.
I don't know if you're Christians, you are following me very well.
Amen, amen.
Amen.
Muda wetu hapa ni mdogo, hapa kungekuwa kwetu.
Our time is not enough.
Mungu atusaidie tupate kwetu.
May God help us to get a
Amen. Acha niruke tu niende kwa ya pili.
specific time. Let me go straight to the second.
Amen, amen.
Amen.
Kuzoea Mungu.
To take God in a normal way.
Kuzoea Mungu, tumesema kuna njia nyingi.
To get used to God. There are so many ways.
Njia ya kwanza, kutokusikia au kutokutii jina lake na ukubwa wake.
The first one is not to listen or to hold fast his name according to the greatness of his.
Njia ya pili ni kuzoea watumishi wa Mungu.
The second one is to get used to the servant of God.
Kuzoea watumishi wa Mungu.
To get used to the servant of God.
Mama, tutafutie Zekaria
Read from the book of Zechariah,
sura yake ya pili mstari wa 18.
chapter 2, 18,
Kamata 8 mstari wa 8 samani.
Some Zakaria sura ya 2 na mstari wake wa 8.
verse 8.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi.
Because the Lord of armies says this.
ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
Ndiyo.
Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Amen.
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 Yule anayegusa watumishi wa Mungu
The one who touches the servant of God
eti amegusa katika mboni la jicho la Mungu.
has touched the eyebrow of God.
Usipoheshimu mtumishi wa Mungu ni kama unamzoea Mungu, ni kama unamgusa kwenye mboni la jicho.
When you don't respect the servant of God, it's like you get used to God. It's like you have touched God on his eye.
Unaweza ukajiuliza ni namna gani?
You can ask yourself, how does it come?
Acha nikwambie hivi, kuna namna ambayo mtu anaweza kuzoea Mungu baada ya kuzoea zoea watumishi na kutukana tukana watumishi, unajikuta unapata matatizo.
Let me tell you this. There is a way of which someone can get used to God after getting used to the servant and insulting the servant. You get To understand that you reach to a problem.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Acha nikuambie, ukisoma Wafalme wa Pili ile sura yake ya pili mstari wa 23 na kushuka pale hata kama unaweza ishia kwa 24,
Let me tell you this. By reading 2 Kings 2 23, going down, even if you can end to
utaona vijana
24. You will see young boys
ambao wamemcheka Elisha, wakamcheka kipara.
who laughed at Elijah, and they laughed against
Walipomcheka Elisha,
his baldness.
alisema dubu na zije,
He said, no, the ravens come.
dubu zikaja zikawararua.
And they came and they ate all of them.
Si kwamba kwa sababu Elisha alikuwa tu Elisha, hapana, ni kwa sababu ya umungu ambao ulikuwa ndani ya Elisha.
It was not because Elisha was just Elisha, but no, it was because of the godliness who lived in Elijah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Nikakumbuka neno ambalo liko kwenye Kutoka
I remember the way which is in Exodus 7,
sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza.
first.
Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao.
God told Moses, I will make you God before Pharaoh.
Amen, amen.
Amen.
Ina maana kwamba mtumishi anayesimama katika utumishi wake vilivyo, umungu wa Mungu unakuwa ndani yake.
It means that the servant who is standing in the work of God, the godness of God is in him.
Anaweza akasema neno na linakufuata katika maisha yako.
He may speak a word and he will follow you in your life.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Elisha aliposemwa tu, ona kipara mwenye kipara akasema, kwa sababu mumenitukana, basi na dubu zije, na dubu zikawararua.
Elisha, once he was spoken, see baldness. I said this, because you have insulted me, now let the animals come. And the animals came and took them out.
Kuzoea watumishi wa Mungu ni kama uko unamzoea Mungu.
To get used to the servant of God. It's like you are taking you, getting used to God.
Ondoa ukawaida huo mpendwa.
Just remove all the normalities.
Na wengine wanasema sasa kama anafanya dhambi, si yeye peke ndio anafanya dhambi.
Others are saying, if he sins, it's himself who has done that.
Sio kazi yako, acha Mungu amwadhibu mwenyewe.
That is not your way. Let God himself punish him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha nikupatie mfano mwingine.
Let me give you an example.
Ukisoma Hesabu 12,
When you read the book of Numbers chapter 12,
ukianzia hapo sura yake mstari wake wa kwanza na kuendelea, utakuta hata wandugu
when you start from verse 1 and going forward, you will see even brothers,
Aaron na Miriam ambao wamemnungunikia Musa,
Aaron and Miriam, who were cross, I mean, who were mocking against their brother Moses.
wakaanza kusema huyu Mungu ambaye yuko anazungumza zungumza tu na Musa, je, sisi si kitu?
And they're saying, this God was just talking with Moses. Can't he talk to us?
Walijiona kwanza na miaka walio nayo, maana huyo Musa ndio alikuwa mdogo yao, Miriam alikuwa wa kwanza, Aroni naye akafuata, na Musa naye akakuya.
They saw their ages, which they were having. Because Moses was their young brother. Miriam was the first. Aaron came the second. And then Moses came.
Lakini Mungu hakuhesabu wale.
But God did not count about them.
Alipokutanana na Musa, Mungu atuhurumie sana.
The time he met with Moses, may God forgive us.
Hata ndugu zako wanaweza kukunungunikia kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako, lakini wewe usipigane nao.
Even your brothers may mock against you because of what God has put in you. But I don't fight against them.
Acha aliyeweka kitu ndani mwako atakutetea.
Let the one who has put that fight, he will contend against them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ilipokuwa hivyo,
As it was so,
Mungu akawapiga,
God beat them.
ukoma ukamwambata Miriam.
Leprosy came on Miriam.
Ikabidi sasa Musa aanze tena kuomba msamaha kwa ajili ya Miriam.
It needed now. It needed now Aaron to come and ask.
Fanya angalisho kwenye watumishi wa Mungu,
To ask for forgiveness. Be careful about the servant of God.
usihesabu madhaifu yake.
Don't count how many times they are weak.
Ulivyomuona jana sivyo ilivyo leo.
The way you saw him yesterday is not how he is today.
Ukawaida usikutawale katika kazi ya Mungu.
The normality should not be in the work of God.
Acha tusome neno ambalo litafunga hii
Let us read the way which will conclude this.
kwa hii pointi ya pili, tuende na pointi zingine.
On this second point, and so the other one.
Amen, amen. Ukawaida
The normality
unafanya mtu asijue valere ya mwingine.
being used of because some of the people not to know the value of someone.
Kama tunaweza kusoma kitabu Injili ya Marko,
If we can read the Gospel of Mark,
mama, uende polepole. Marko 6:1 hadi 4.
go slowly. Mark chapter 6 from verse 1 to 4.
Uende polepole, ukuwa unanisikia, unifuate vizuri ili mtafsiri naye aendelee.
You should be following me very well so that even the interpreter can interpret.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo, 6:1-4.
6, 1 to 4.
Akatoka huko
Akavuka huko.
He crossed to other side.
akafika mpaka nchi ya kwao.
Pole pole. Akafika huko, akavuka katika nchi ya kwao.
And they And they went to his own country.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
His disciples followed him.
Na ilipokuwa Sabato,
Ilipokuwa Sabato,
And as it was a Sabbath day,
alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa,
wakashangaa.
They were amazed.
wakisema, "Huyu ameyapata wapi haya?
Hiyo ndio niko natafuta.
Amen.
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa?"
Ndiyo.
Kubwa. Huyu ni yule seremala,
Musikie.
mwana wa Mariamu, na ndugu yao Yakobo,
Mwana wa Mariamu, ndugu yake ni Yakobo, na Yose, na Yuda, na Simeoni na baumbu yake.
na Yose, na Yuda na Simeoni, Na maumu yake hawapo hapa?
Amen. Achia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus.
Mnifuate watoto wa Mungu.
Listen to me.
Tuko kwenye pointi ya kuzoea watumishi wa Mungu.
We are on the point of being used.
Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, akaenda kwenye kijiji cha kwao, akaingia kwenye sinagogi, Akaanza kuhubiri, Miujiza ikafanyika.
The time that Jesus Christ was here on earth, he went to his own and he went in the synagogue. Started preaching the word of God. The miracles were done.
Watu pahali waone ukubwa wa Mungu, wakaanza kuangalia anayefanya miujiza, wakaanza kumwambia, Si seremala huyu?
And it's for them to see the greatness of God. They started seeing, looking performing the miracle. Is this one not a carpenter?
Si mtoto wa Mariamu, ndugu yake na Simeoni, Na Yuda si ndugu yake, na wadada yake tunawajua.
Is he not the son the brother of Simeon? Is not he the brother And his sisters, we know them.
Ametoa hivi wapi?
When does he come with it?
Ona ukawaida, Kwa sababu mnajuana na ndugu, hauoni tena, hauoni neema iliyo ndani ya mtu, kwa sababu walimjua alikuwa anaranda mbao, na yawezekana labda walikuwa wanasema hivyo, Anaanza kusema, si yule mwenyewe nilibebea nitengenezee kiti huyu.
The usual. Because you are used to this person. You don't see grace of God, which They knew him as a carpenter. And maybe they were saying like that. Is the one I took to make the chair.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mwenyewe nilibebea nitengenezee meza.
The one who is doing the table.
Ndio hata kama kanafanya hivi.
Is it the one who's performing this
La ajabu kama alikuwa hayamaliza kutengeneza meza.
Maybe he had already finished even making their table.
Kwanza na meza yangu hayaimaliza.
Even my table, he has not yet finished making it.
Hii miujiza imetoka wapi?
These miracles, where does it come with them?
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Si mtoto wa fulani.
Isn't he the son of this?
Vya mtoto wa fulani na neno la Mungu vinaachana.
In the word of God, there is no friendship or
Hata kama umenikuta niko sijui na vimanguo vya kazi aliyoweka ndani mwangu, haleluya, yana nguvu.
even if you meet me, the one who What he put in him has a power.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Oh, si mtoto wa Mariamu na Yusufu, Hivi vilitokea wapi?
The son of Mary and Joseph. Where do we get this from?
Kwanza jana tulimuona ni seremala na dada yake Iko na dada yake wawili, Ni mloko yake ni Yuda, Simeoni, Yakobo.
Yesterday we saw him as a carpenter and his sister. He has two sisters. And there's a young brother, Judah, Simeon, James.
Sasa hivi vimetokea wapi?
So this comes from where?
Kuzoea.
To get used to.
Wakamzoea, wakaona ukawaida.
They got used to And they saw that
Na wewe mtumishi unaweza zoeleka, lakini hawajui kile ambacho kiko ndani mwako.
even for you as they don't know What is under you, which is inside you.
Wakamzoea.
They got used to him.
Na kwa sababu Yesu alikomalia kwao, na inawezekana mwenyewe alikuwa anasema, ewa, kwanza na jana si nilitongoza dada yake.
And because of Christ, And yesterday, I was with his sister. Amen.
Nilitongoza dada yake.
I was with her sister yesterday.
Petit.
Hey, young man.
Vimetoka wapi?
This comes from where?
Mungu atuhurumie sana.
Forgive us.
Haleluya.
Amen.
Hiyo nayowaambia ni kweli. Mnafikiri badada yake hawakutongozewa?
You don't know, the sisters were also pursued.
Lakini hawakuona tena uzito wa neno.
Couldn't see the greatness of the word.
Wakaona ubinadamu. Wakaona ubinadamu.
They saw, sorry.
Wakaona ubinadamu.
They saw the fleshness of Jesus Christ.
Wakashindwa kuona Mungu ndani yake.
And they failed to see God who lived in him.
Wakashindwa kuona kwamba useremala ni useremala.
They saw that no, this is a carpenter, it's just a carpenter.
Na neno la Mungu ni neno la Mungu.
And that the word of God is just the word of God.
Bwana, Juu tunatumikaka na wewe,
Because we work with you.
unatafuta kunikamata ninakuwa wa niveau yako.
You just now taking me as your on your level.
Hapana. Alichoweka ndani mwangu ni tofauti na wewe.
What God has put in me is different from what you have.
Oh, kwanza unaona si ni security ule.
Isn't he just a security boy?
Ni security ya?
He's a security guard.
Sasa anasimama kwa madhabahu.
How come that he's here on the pulpit?
Security na neno la Mungu tofauti.
Security and the word of God, they are different things.
Acha kuzoea mtumishi wangu.
Don't get used to the servant of God.
Kwanza mie ndio ninamulishaka.
I'm the one who's feeding him.
Unilishe usiponilisha havifanani na neno la Mungu.
You may feed me or not. Does not qualify comparing to the word of God.
Ondoa ukawaida wa kumzoea Mungu.
Take out the issue of being used to the servant of God.
Unakuwa na ukawaida bila kujua.
You are used to something without knowing.
Ewa, huyu tulikomalaka naye.
We grew up with him.
Haleluya.
Amen.
Mahali nimepita kuna watu walianza kunishituka.
Where I passed through, there were people who were just,
Mchungaji, tulikuwa nakusikia.
we were just hearing about you.
Umoja kakuya.
One came.
Ya, huyu ni colleague wangu.
He's my colleague.
Ni colleague wangu.
He's my colleague.
Lakini hata kama angelisema colleague,
But even if he would call me a colleague,
anajua kwamba siko tena karibu na yeye.
he knows that I am no longer nearby him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha niwaambie kweli.
Listen, let me tell you the truth.
Nilipokuwa kwenye mkutano wa centenaire ya CEPAC Uvira,
The time that I went to attend the century of what of in Uvira, my father, my biological father, he failed to face me.
baba yangu mimi, baba wa kunizaa, alishindwaka kuniona. Mahali tulikuwa, wanasema wachungaji wakuwe hapa.
The place where we were, they said the pastor should come here.
Nani afike pale?
Who should go there?
Ikawa vigumu.
It was difficult.
Baba yangu wa kunizaa.
My father who begot me.
Amen, amen.
Amen.
Kunizaa na neno la Mungu ni tofauti.
To give, I mean to beget me and the word of God, they are different.
Amen, amen.
Amen.
Uwe baba yangu sikatai, lakini alichoweka ndani mwangu kina utofauti na kunizaa.
You may be my father, I don't take. But what God put in me has a difference to begetting me.
Amen.
Amen.
Ondoa ukawaida.
Remove that being used of.
Ondoa ukawaida.
Remove that normality.
Pointi ya tatu,
The third point,
kuzoea kazi na huduma aliyoweka ndani mwako.
to get used to the work and ministry put in someone.
Kuzoea kazi ya Mungu, kuzoea kazi ya Mungu na huduma aliyoweka ndani mwako.
To get used to the work of God and the ministry which God has put in you.
Hapo Mungu anaona unamzoea.
God sees that he get used to him.
Alikupatia umungu wake ndani mwako.
He has put his godliness in you, but you don't see the value of what he put in you.
Sasa hauoni tena valeur ya ile kitu. Anasema unamzoea.
He says that you get used to him.
Ondoa ukawaida wa kumzoea Mungu.
Remove that normality of getting used to God.
Kuna watu wamemzoea Mungu kwa huduma.
There are people who get used to God through the administration.
Kama unasoma Samueli wa kwanza,
If you can read the first Samuel,
hii tungeisoma, muda naona uko mdogo.
I wish we should read it.
Samueli wa kwanza ile sura yake ya pili,
First Samuel chapter 2,
sura yake ya pili mstari wa 12
2:12
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 12, tusome kwa jina.
hadi 17.
Until 17.
Basi hao wana wa Eli
Basi hawa wana wa Eli, mama samahani, acha kwa kukomboa muda nitahadisia.
These children of
Amen, amen.
Amen.
Eli alikuwa kuhani,
Eli was a priest.
na ukuhani wa Eli
And the priesthood of
alikuwa katika kabila ya Walawi,
he was from the tribe of Levi.
na watoto wanaozaliwa nao pia ni makuhani.
And all the children who were getting born become the priest.
Sasa hao watoto wa Eli hawakuhesabu tena kile ambacho Mungu ameweka,
These are the children of Eli. They couldn't count what God has put in them.
kile ambacho Mungu ameweka ndani ya jamaa.
What God has put in the family.
Wakashindwa kuelewa kazi ambayo Mungu amewapatia.
They failed to know the administration which God has given them.
Wakati walikuwa wanatoa sadaka, maana kuna sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa, kuna sadaka ambazo kuna vipande ambavyo vilihusika kwa ajili ya makuhani.
The time they were giving the offering, because the offerings of which they were being given. There are those which were used just for the priest.
Sasa wale watoto wa Eli, kwa sababu nao ni Walawi,
Now, those the children of Eli, because they were also the Levi,
wakaanza kutembea na kufika kwenye mafiga.
They were now walking and going toward the kitchen.
Wale ambao wanatumika wanawaambia mtupatie hii,
And those who were working will say that, no, give us this.
mtupatie hii, msipotupatia tutakamata kwa nguvu.
Give us this one. When you don't give us this portion of meat, we'll take it by force.
Mungu atuhurumie sana. Wakaliona kama ni kawaida.
They took it like normal.
Mungu akakasirika.
God became angry.
Kama unasoma sasa 27 hapo hapo
If you read verse 27 there, you will find out
utakuta samahani, ukikamata 17 hadi 22
from 17 to 22,
utakuta kwamba wanaanza hata fanya usharati na wale wenyewe wako wanatumika.
you will see that they are now fornicating against those who are working there.
Mungu atuhurumie sana. Wanaanza kufanya hata usharati
They are busy fornicating
kwenye kazi ya Mungu.
at the work of God.
Wanasahau kujua kwamba kuna kile ambacho Mungu amewatumia.
They forget that there is something which God is using them for.
Hata watumishi wengine wanajikuta katika kazi, lakini wanakuwa na wapenzi katika kazi.
Even some other servant of God, they will find themselves in the work, but they have the beloved or girlfriends in the work of God.
Mungu atuhurumie sana. Mungu atakuuliza siku moja, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The Lord will ask you one day, what someone sows is what he will reap.
Watoto wa Eli wakajisikia kwamba wanafanya kazi
The children of Eli, they felt like they were working because they saw themselves.
kwa sababu walijiona kazi ni yetu, kazi ni yetu, kazi siyo yenu, kazi ni ya Mungu.
Yes, the job is for us. The job is for us. The job is not yours, it's for the Lord.
Wakaanza kutumika, wako wanajikinai,
They were now working, boasting themselves.
lakini Mungu akasema, Eli nitaadhibu.
But God said, Eli, I will punish.
Na wakati Samueli alipokomaa, Mungu akamwambia Samueli hivi, Mungu akamwambia Samueli, nitatenda kitu katika Israeli na yeyote atakayesikia masikio yake yatawasha.
And at the time, Samuel grew up. God told Samuel, God told Samuel, I shall do something in Israel, and everyone who shall hear is here will,
Yeyote atakayesikia nitakachokitenda, masikio yake yatawasha.
whosoever will hear what I will say, his ears will itch.
Mungu akakasirika.
God became angry.
Angalia namna unavyotumika wewe.
Check what you are doing today.
Angalia kazi ya Mungu namna unavyoikamata.
Check the way you are holding the work of God.
Unaidharau.
You don't respect it.
Yaliyo yako ndiyo unaweka mbele.
What is yours is what you respect.
Unaangalia kazi ya Mungu, ushaka kuizoea.
You look at the work of God. You are just used to it.
Haleluya.
Amen.
Lakini hii moja acha tuisome.
But this one, let us read it.
Tusomee Waamuzi.
Judges.
Uone namna gani mtu anazoea kitu kenye kiko ndani mwake.
Let us see how someone is.
Anakamata ukawaida.
Something which is a name.
Anakamata ukawaida.
He take it like normal.
16 Waamuzi 20.
16:20. Judges.
16 na mstari wake wa 20.
Neno la Mungu linasema nini?
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha akasema,
Kisha akasema,
Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Wafilisti wanakujia.
The Philistines have come.
Akaamka katika usingizi wake akasema,
Akaamuka katika usingizi. Akasema,
Got up.
nitakwenda nje
I shall go
nitakwenda nje
kama siku nyingine
outside
kama siku nyingine
na kujinyosha.
as another day.
na kujinyosha.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Lakini amen.
But I couldn't know that God has left him.
Hii ni habari ya Samsoni.
This is the story about Samson.
Alisema mie ninakupigaka pigaka,
He said that I used to beat them.
nitaenda kama siku nyingine.
I would go out as another day.
Ni kawaida nikienda ninakupigaka.
It's normal. I used to go and beat them.
Kunakuya Mfilisti,
When these Philistines come, now I will just wake up and go as I used to do.
nitaamuka nitakwenda kama ninavyokwenda. Akazoea ukawaida.
He was used to.
Ninakuwaka ninatabiri tabiri tu.
I used to prophesy.
Nikiingia mu maombi nitatabiri.
Whenever I go in the prayer group,
Mie ninakuwaka na kasauti ka bien.
I have a nice voice.
Hata nisifanye repetition, nitaimba tu.
Even if I don't practice, I will sing. I will just sing.
Unazoea Mungu.
You are used to God.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Ba mie ninakuwaka technician kupiga gitare.
I am a technician in playing guitar.
Hata kama sikufanya repetition, nitakuya tu nitapiga.
Even if I don't practice it, I will just come there and sing.
Unazoea Mungu.
And you are getting used to God.
Samsoni akasema, aseme nitaenda kama siku nyingine.
Samson said, I shall go as another day.
Akasahau kwamba Mungu alishakumtoka.
He forgot that God has already left him.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mungu alishakumtoka.
God has already left him behind.
Alipoamuka wakamkamata kwa sababu Mungu alishakutoka.
The time that he rose up, he woke up, they held him because God was already out from
Sasa wewe huko unasema nitakwenda.
Now you say just I will just go.
Ushakazoea juu na kwako natabiri.
And now getting used because you
Kwenye kutakuwa maombi nitatabiri.
Where there will be a prayer meeting, I will prophesy.
Kuna siku utatabiri damu.
There is a day you will prophesy about blood.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Ya, sikia, ondoa ukawaida.
Remove the normality in you.
Ondoa ukawaida katika kazi ya Mungu.
Remove the normality in the work of God.
Unalikamata vya normal.
You take it like normal.
Mo. Njo gisi tunakuwaka tu mkanisa yetu.
Now this is what we do even in our church.
Mkanisa yetu njo gisi tunakuwaka.
In our church, this is how we are.
Ondoa ile, tafuta uso wa Mungu.
Remove it and then look for the face of God.
Nihurumie watumishi.
You may forgive me, servant.
Ya, lazima nifikishe ujumbe.
Let me.
Unakuta mtumishi yuko pale.
You can find the message. I mean, the servant is there.
Nani atahubiri?
Who will preach?
Ba, munipe tu.
No, just give me.
Maombi haikuwaki ndani mwake.
There's no prayer in Go into the prayer room.
Twende kwa maombi. Twende kwa maombi.
Go into the prayer room.
Oh, unajua hatutaacha kutumikia.
Now you know
Unajua watoto na
we can't stop working because you know children and rent.
rent ya Rent.
Rent, yes.
Anayekupa hazo ni nani?
The one who is the one who gives you that rent.
Kwenda kumshukuru unasema hapana.
Going to give thanks to him.
Kuomba nguvu ndani mwako hapana.
To pray for power no.
Unapanda unasema ndo nitaenda kama kawaida.
Then I shall go and Who has a
Nani amekudanganya? Umefanya ukawaida.
You have taken it as normal.
Nitaenda kuimbaimba tu.
I will just go and just sing.
Umefanya ukawaida.
You take it in a normal way.
Amen.
Amen.
Tumalize tu kwa pointi nyingine.
Let us go to the other point.
Pointi ya mwisho.
The last point.
Kuzoea Mungu.
To get used to God.
Kuzoea au kutokuacha tabia zako za zamani.
To do not leave your old behavior.
Nishaka kuwa Mkristo.
Yeah, I'm a Christian.
Niko naenda mbinguni.
I am going to heaven.
Mie ninaombaka sana.
I pray too much.
Usutwa bwako bungali.
Your gossiping is still there.
Usharati bungali.
Your prostitution is still there.
Wizi bungali.
Stealing is still there.
Mtu akikuwekesha kitu hakitaonekana.
If they keep anything on you, doesn't You.
Wewe sasa kwa hali yote mbele ya makuta hakuna uaminifu.
In any condition before the money, there is no trustfulness.
Uko naenda mbingu ya nani?
You are in which heaven are you going?
Mbingu ya nani?
Which heaven are you going?
Wewe huko unasema twende, twende.
You are saying, let us go. Let us go.
Yesu huko unasema twende, na kuna vingine vyenye uko nayo.
As you are saying, let us go. And there are still things which Read the book of Genesis.
Somea Mwanzo, Mwanzo 31, 34.
Genesis 31, 34.
Tusome Mwanzo 31 na mstari wake wa 34.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu. Basi Raheli
Basi Raheli
Now Rachel
alikuwa amevitwaa vile vinyago ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia.
koko
Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona.
Ndiyo.
Naye Raheli akamwambia babaye, "Bwana wangu, usikasirike,
Bwana wangu, usikasirike.
My Lord, don't be angry.
kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, Maana nimeshikwa na mambo ya kike."
Sababu gani? Maana- Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Huyu Raheli ni mke ambaye Yakobo alimpenda sana.
This Rachel is the wife whom Jacob loved the most.
Ni mke ambaye Yakobo alipenda sana,
Is the one whom Jacob loved the most.
lakini alikuwa na vitu.
Was having some of the issues.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Raheli wakati ambapo Yakobo anasema twende kwetu, turudie kwetu, ujue na wewe tutarudia kwetu mbinguni.
Rachel, Jacob said, now let us go back. Remember that we shall also go back in our country of heaven.
Amen, amen. Na wewe na mimi tutarudia kwetu mbinguni.
You and I, we shall remain. We shall
Yakobo akamwambia, akaambia wake zake, turudie kwetu.
He told his wives, let us go back.
Baada ya kurudia,
In going back, Amen.
amen, amen. Huyu Labani alikuwa mfumu na ndio baba yake ya Lea na Raheli.
This Laban was witch doctor. Was the father to Leah and Rachel.
Sasa ikabidi kwamba Yakobo aanze kusema namna gani mke na watoto wataenda.
Now, Now it was that Jacob, when he was started saying how, planning how the wives and children will go, and instead of leaving the things,
Pahali pa kuacha vitu, akaenda katika nyumba ya baba yake akakokota vinyago, viheko,
he went in the house of his father and he took some statues.
Akakokota vinyago.
He took some statues.
Tunaelewa vinyago.
Idols.
Mairizi. Asante mama. Unajua Kiswahili mama.
Idols.
Akakogota mairizi akaenda nayo.
He took the idols and he went with them.
Alipofika quelque part, Labani kuangalia angalia sana, angalia vitu vyake aviende, akasema iko sawa, wenyewe walienda ndio walibeba na vyangu.
The time they reached somewhere, Laban when he checked his house, when he was checking some of his items, he said that those people are going are the ones who have gone with my stuff.
Akakimbia Labani akakimbia, yuko anatafuta.
He ran. Laban ran, looking for them.
Hey, Yakobo simama, unanibeba vitu vyangu.
Oh, Jacob, you have come with my stuff.
Yakobo akasema sina kitu.
Jacob said, I have nothing which belongs to you.
Yakobo akasema no, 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 ninajijua mimi.
He said, no, I know who I am.
Hata kama niliishi matopeni siwezi kuchafuka.
Even if I lived in the mud, but I know.
Hata kama ninaishi mu matope lakini siwezi kuchafuka.
Even if I've lived in the mud, but I cannot get messed.
Hata kama tunaishi South Africa hatutatembea vibaya.
Even if we live in South Africa, never we shall live in the wrong, we should march in the wrong way.
Amen, amen. Hata kama tungelijikuta katika nchi ya mabaya, lakini sitachafuka.
Even if we should find ourselves in the wrong country, but never will I get messed.
Yakobo akasema hapana, hakuna kitu.
Jacob said, I have nothing.
Akasema acha nisope, acha nisope.
Let me control. Let me control. He started controlling.
Labani akaanza kutafuta tafuta.
Laban started controlling.
Raheli alienda nazo, akavikamata, akavitia kwenye wanatandikia ngamia,
Rachel has gone with them. He took them. He put away the cover, the camel, and she sat on them.
akaviikalia, akaviikalia.
She sat on them.
Sasa baba yuko anatafuta tafuta, baba kajua yawezekana vinaweza kuwa hapa, akamwambia Raheli viko, akaambia baba yake hivi, baba usiniguse, niko mu bya banamuke.
The time that the father was looking for them, and he thought maybe they can be there. He told Rachel, she told the father, don't touch me. I am in the period.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Anaitika tena kusema na zambi ya bongo, zambi tena ya bongo.
She even lied. The sin also which is wrong, I think is not read.
Sinjaki sisi tumesoma mama. Akamwambia sababu kwa Waisraeli kama mwanamke iko mu bya mwanamke hauwezi kumsogelea.
Because according to Israelites, you can't come up nearby her.
Akasema vya kuweza huyu mzee nimwambie usiniguse,
No, for us to let me tell him that he should not touch me.
niko vya mwanamke.
I am in the certain mood of woman.
Baba aliposikia niko vya mwanamke akarudia.
The time that the father heard, he came back.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Sikia nikwambie, na wewe uko nasema na kwenda mbinguni, yenyewe unaikalia shetani angali anakufuata, niachie vyangu.
Listen, let me tell you. And then yourself, you are saying that you are going to heaven. What you are sitting on, the Satan is pursuing you that you should deliver them because they are for him.
Yenyewe unaikalia, shetani angali anakuambia hautaenda kama haujanirudishia.
What you are sitting on, the Satan is saying that you shall not go heaven if you never left them with him.
Kama haujanirudishia hautaenda.
You have to leave them with him
Kama Labani angebakia pale na Raheli hangitoka, ataenda je?
before you go. If Laban would remain there, Rachel would not go.
Niko mu bya banamuke.
I am in this mood.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Bule usutwa bwako.
The way of gossiping.
Shetani angali anasema iko anakufuata, hautaenda mbinguni na busutwa.
Satan is still saying, he's pursuing you that heaven you shall not go, being in this condition.
Uone tatizo ya shetani, anatupatia kazi, sasa tunatafuta kujiendea, naye anakuya anakufuata, hautaenda mpaka urudishe vyangu.
It gives us a job, devil. Now we want to go to heaven, and it come to you that you will not go until you bring back what belongs to me.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Angalia namna unavyoishi, vile vyenye uko navyo, vyenye shetani anaweza kukuambia hii si mzuri.
Check how you live. What you are holding, which can cause the devil to tell you that this is not fine.
Ambia Baba nisamehe,
Tell God, God forgive me.
ambia Baba nisamehe.
Tell God, God forgive me.
Busutwa ni mie, uongo ni mie, kukurofisha ni mie.
Gossiping is my name. Lying is my name. To crook is my name.
Amen, amen.
Amen.
Hicho ni kinyago.
That is a statue which you are sitting on.
Siku moja niliambia watu hivi, unajua kama mtu kama hajisafishi kila leo iko vigumu kwenda mbinguni.
One day I told the people like this. You know, if someone does not wash himself every day, it can be difficult for him to taste the heaven.
Mathayo 5:22.
Matthew 5,
Kwanza 51, 21, 22.
5, 21, 22, Matthew.
Nikajikuta walio wengi tunauaka bila kujua.
I found out that most of us, we kill without knowing.
Yesu alisema hivi, unapomjibia ndugu yako unafanya
Jesus Christ said it is. The time that you answer your brother,
umnyofia ya mtu sawa sawa na mwenye naua.
it's like someone was killed.
Mko mnasikia?
Yes.
Wewe kusiku unaweza kufanya hata 10 fois.
I think you can scoff even 5, 5, 5, 5, 10 times.
La mama, mniambie nani afanya kivi?
Who does not scoff?
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ya, acha nikuambie hivi.
Listen, let me tell you this.
Katika kazi ya Mungu kuna mambo mengi ambayo tunaenda nayo.
In the work of God, there are so many things which Rachel went with the things, and she was saying that she's going to heaven.
Raheli alienda na vitu na iko nasema yuko anaenda mbinguni. Na waimbaji wanaenda na vitu na wako wanasema wanaenda mbinguni.
And singers are saying that they are carrying things while they are saying that they are going to heaven.
Wakristo wanasema wanaenda mbinguni.
Christians are holding things while they are saying that they are going to heaven.
Angalia shetani, angalia na kudai vyake.
Listen, the Satan is still asking you for what belongs to him.
Hakuna kwenye utaenda. Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because what you have sown is what you will harvest the result of.
Mama, kamata andiko.
May you check.
Tumalizie hili.
Can we end on this one?
Mwanzo 1:31.
Genesis chapter 1, verse 31.
Tusome Mwanzo 1:31, tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
God saw that whatever he has made,
na tazama ni chema sana.
akaona ni chema sana.
it is pleasing.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku.
Achia hapo.
Amen.
Mungu akaona alichokiumba chote, akaona ni chema.
God saw that everything which is created is perfect.
Tunamaliza
We are finishing by this word.
kwa neno hili. Tukamatie Isaya.
Can you take Isaiah?
Isaya
Isaiah.
45 na 45:9. Mungu akaona alichokifanya chote ni chema.
God considered that everything which he made is perfect.
Isaya 45 mstari wa 9 inasema nini?
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Ole wake ashindanaye na Muumba
Ole wake ashindanaye na Mungu.
Woe is the one who fights against God.
kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Ndiyo.
Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye,
Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye,
Can a clay pot tell
umefanya nini?
umenifanya nini?
the potter that?
Au kazi yako hana mikono?
Ni nini? Amen. Achia hapo. Amen, amen.
Amen.
Je, udongo unaweza ukamwambia aliyeufinyanga umenifinyanga namna gani?
Can a clay pot tell the potter that how do you make me?
Ijapokuwa Mungu alipomaliza kuumba akasema vyote nimefanya vizuri.
After God had finished creating, he said that I've made them perfect.
Sasa wewe unaanza kumkorishia Mungu.
Now you start correcting God.
Ushaka kuwa na makope sijui ya nini.
You are still having some other eyelashes.
Ushaka kuwa na kucha za plastiki.
You now have the plastic.
Uko unamkorishia Mungu.
Yes.
Sasa usikie hiyo Mungu anasirika kwa sababu ya kumzoea.
This is correcting God. That God makes God to be angry of because you get used to him.
Je, udongo unaweza kuambia mfinyanzi umenifinyanga vibaya?
Can a clay pot tell the potter that how did you make?
Sasa wewe ndio unakuwa wa kuvalavala vya kuvala.
But now you are the one who is now transforming some other issues on yourself.
Wewe ndio unakuwa wa kuweka sijui makope mengine.
Now you are the one who is putting the eyelashes different from what you are born with.
Wewe ndio unakuwa wa kuweka kucha za plastiki.
Now the plastic nails are now your new style.
Unamwambia Mungu vyenyewe ulinipatiaka haviko bien.
And you are telling God, I know what you have given me is not enough.
Mungu akuhurumie sana.
May God forgive you.
Mungu akuhurumie sana.
May God forgive you.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What someone sows is what will harvest.
Na kama ufanye angalisho, shetani angali anakuambia hautaenda, uache vyangu yenyewe uko navyo.
And if you don't take care, Satan is still telling you that in heaven you cannot go. Leave what belongs to me.
Siku moja utajuta.
One day you will tap about that.
Usifanye masikio yako kuwa magumu.
Don't make your ears to be heard.
Nikakumbuka
I remember the word
neno katika Yeremia.
in Jeremiah.
Yeremia, kama unasoma Yeremia
If you read the book of Jeremiah
ile sura yake ya 13 mstari wa 23,
13:23,
neno la Mungu linasema
the scripture says,
namna gani mtu anaweza kabadili ngozi yake.
how can someone change?
Je, Mkushi anaweza kubadilisha ngozi yake
Can Ethiopian change his color?
au chui madoadoa yake?
You don't know the black spot,
Hivyo ndivyo neno linasema. Sasa wewe ndio ushaka kuwa kanya marangi.
But in yourself, you become now a chameleon.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaanza kusema kwamba lazima nifanye hivi, lakini Mungu anakuambia uko unamkorishe, na ukisha kumkorishe ujue kwamba andiko limetuambia alipomaliza alisema nimemaliza vizuri.
You are now saying that I have to do this. But God is telling you this, that you are correcting him. And after correcting him, you should know that the scripture says that once he finished, he said that I have finished.
Unatafuta kuwa mzungu, alijua wazungu wako na wewe uko.
Do you now want to become white man? He knew that white people are there and yourself you are there.
Fanya angalisho.
Be careful.
Fanya angalisho mpendwa.
Be careful, beloved.
Na yawezekana unayasikia kila leo.
And May you feel it every day.
Unayasikiaka kila leo.
You hear this But remove the
Lakini ondoa ukawaida. Ondoa kuzoea Mungu.
Remove the issue of being used to God.
Ili Mungu akusamehe.
And God will forgive you.
Ili Mungu akusamehe.
So that God can forgive you.
Jiulize, nimetembea namna.
Ask yourself, how did you walk?
Jiulize, umetembea namna.
How did you walk?
Kumbuka neno katika Walawi.
If I remember in the book of Leviticus,
Hili kwa vijana.
For youth,
Ilifika kwa wakati ukatia tattoo.
I reached a time and you reach a time and you put a tattoo.
Kama unasoma Walawi 19,
If you read the verse 9, chapter 19 of verse 28,
mstari wa 28, yule aliyetia chale,
the one who was put
chale kujiandika kwenye mwili, dhambi mbele za Mungu.
just to write on your body, That is sin before God.
Hilo andiko linasema hivyo.
It says that the scripture.
Ushapata mama?
Did you get it?
Soma, soma.
Read the place.
Ya, muda wetu unakwenda. Usichanje chale yoyote katika nyama ya mwili. Achia hapo mama, tusiponde.
On the flesh of your body.
Umetembea namna gani?
How did you walk?
Ya, Paulo akasema, ninapotaka kutenda mema, mabaya nayo yananijia.
Paul said, whenever I want to Also the wrong
Sasa ikiwa labda umejikuta kwenye mabaya, lakini nia yako ya kwenda
You found surrounded with the wrong thing, but Envy of going to heaven.
Inamisha kichwa chako tuombe.
I think you should bow your head and pray God and
Ambia Mungu akusamehe. Yoeli 2:12 nasema, Yoeli nasema, rarua moyo wako, wala si mavazi.
2:12, it says, Joel said that It's not
Ujiambie, Baba, nimekosa.
It's not the cloth, but your heart.
Ya, mahali ulipo, Labda kwa haya yote kuna nafasi umejikwaa.
I have sinned. Maybe there is something On the way by.
Mnifuate, niseme neno moja.
Listen, let me tell this.
Yeah. So
Mwangalie hapa watoto wa Mungu.
Listen, check here.
Walio wengi wanatumikishaka bêche.
Most of the people, They use the spade.
Spade. Wakati ya mahubiri wanakamata Neno likianguka, Wanakamata, wanasema hilo fulani.
When they are preaching, they take it. They take the word. They hold That this word is for that person. They use it that this is for this one. And they hold the spade and say this one is for that one. They hold that this is for
Siku ya leo utumikishe jembe.
Today use the Say now this also is mine.
Useme hili nalo ni langu. Hili nalo ni langu.
Hallelujah. This also is mine.
Na wakati utasema hili nalo ni langu, litakusaidia katika safari ya kwenda.
Also, when the time that you say that this is mine, it will help you in your way to heaven.
Inamisha tuombe Mungu.
Just bow your head.